Kwa nini Mtume asema inna kulla muhdathatin kwa te ya taanith? Kwani venye kuzushwa mva kike? Haya maulidi tu tunaosoma, maulidi ni mudhakkar. Lakini jiulize, kaa chini, usipige kelele kwenye mimba. Kaa chini siku moja ufungue, kweli nimesikia jamaa sema hivi, lakini Mtume kwa nini tutilie hii te ya kike? Kwani venye kuzushwa vote ni muannath? Mbona haya maulidi ninayoyapinga ni maulidi ni mudhakkar, je, itaingia katika muhdathatin? Lakini Mtume atufahamisha kwa kutakuja elimu mbele za kufahamiwa hadithi kama hizi. Ajua Mtume kuwa sio kitakachozuka baada yangu itakuwa hakifungamana na sharia, akatuletea tee ndogo yenye kufahamisha maana makubwa, kwa sababu Mtume ajua katika kutakuja elimu itapanuka mbele. Wanazuoni watatuambia at-tadhkiru a'ammu min at-ta'nif, kitu kikija kiume kinaenea kuliko kuja nini kike. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa atu haqqahu yawma hasadi, masala ya zaka, wa aqimu salata wa atu zaka, toeni zaka. Amri zote ni amri za kiume, aqimu ni amri ya kiume, lakini mwanamke haswali. Umeona, ikija kiume mwanamke pia afanya nini? Aingia ni amri. Lakini waliyadhribna bikhumurihinna, wavae mitandio. Ulimuona mwanamume gani akivaa mtandio? Kwa sababu taanithi ni akhas. Mtume ajua kuna mambo yatazuka, akasema acha niwaeke hiki kitee hao wasipate shida. Akasema inna kulla muhdathatin bid'a. Tee moja imefanya kazi kubwa, lakini sasa sisi twakimbia hizi kina tee ili fujo lizidi katika umma wa Kiislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mfasaha, akaleta nakira mbili ituondoshe matatizo. Wan nakiratu idha uidat ta'addadat, nakira ikikaririwa mara mbili huwa vile vitu ni vitu tofauti viwili. Inna kulla muhdathatin bid'atun, kwa nakira bid'atun, wa kulla bid'atin bid'a tena kwa nakira. Fa inna ma'al usri yusran, nakira, inna ma'al usri yusran lan yaghliba al-usru yusrain. Nakira mbili zikija zinakuwa mambo ni mangapi? Mawili. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan, tumewatumiliza rasulan nakira, kama arsalna ila fir'auna rasulan nakira. Mtume huyu aliotumiliza nyuma sio mtume huu wa mbele. Lakini kutaka kuregeshewa mtume ni mtume huu wa pili ndio alioasiwa. Mwenyezi Mungu akasema fa asa fir'aunur, ili iwe ni al-ahdu dhikri. Sasa mtume huyu alioasiwa ni huu wa nyuma hapa. Twakimbia kwa sababu tunajua tukitafsiri hivi na bombe maulidi yatakuwa moja kwa moja. Astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa nakira inavyokaririwa inafanya nini? Vitu ni mbalimbali. Bid'a imetajwa mara mbili kwa nakira. Mtume atufahamisha elimu itafika mbali. Bid'a ziko mbili hapa, ndio kina al-Imamu Shafi'i akipokewa riwaya hii na al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake cha Al-Madkhal, anukulu maneno ya Imam Shafi'i asema al-muhdathatu min al-umuri ala darbayn. Imam an-Nawawi, Imam Shafi'i shafahamu mtume kwamba ameleta nakira mbili hizi bid'a ngapi? Al-Imam al-Baihaqi naye fahamu kwamba nakira mbili hizi bid'a ngapi? Al-Imam Ibn Hajar al-Qastallani asema bid'a ngapi hizi? Al-Imam al-Qurazi asema bid'a ngapi hizi? Al-Imam Ibn Hazm asema bid'a ngapi hizi? Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami asema bid'a ngapi hizi? Nakira ziko mbili. Yule mmoja juzi tu tuliposema mambo haya alisema, oh, mwajifanya wajanja, wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilahun. Imekuja mara ngapi? Na zote nini? Kwa hivyo Mungu wangapi? Keti chini uangalie, sio kila ukiambiwa basi wachanganya. Kwa hivyo na Mungu watu wa Maulidi, Mungu bwana amekuwa ngapi? Mashehe zetu wametufundisha vizuri. Wewe kwani hujui kama ilahu limetanguliwa fi samai jari na majruri ni habari, ni mubtada na habari hiyo shekhe. Na mubtada huruhusiwa ikija nakira, ikiwa habari itafanya nini? Itatangulia, sio? Kisha fi samai ilahun, pana wa huwa alladhi, pana ismu mausuli, ismu mausuli katika maarif, sio? Innal ma'arifa sab'atun fiha sahul, sio?
Ana salihun. Wenyewe wanasema nini? Innal ma'arifa sab'atun fiha sahul, ana salihun, ana dhal fata ibni ya rajul.
Hiyo kwa msalieni Mtume Muhammad.
Asema hata ubeti umeniruka. Maarifa ziko saba. Katika maarifu moja nini? Ni alladhi. Ikiwa fi samai ilahun ni silatul mausuli, jamani, ina nguvu ya ismu mausuli, bado nakira haifanyi kazi, ina nguvu ya maarifa. Mungu ni mmoja. Hiyo alladhi huko nyuma. Lakini sasa wakisikia tu bidaa nakira mbili, hawaangalia alladhi, wanarusha kwenye ilahu, kumbe huko alladhi ya wanazuoni wakafahamu hizi bid'a, wakajua ikija nakira ni hivi, wakazigawanya, wakajua pana vitu vitazushwa vitafanya kazi.